Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa maswala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nafanya uchanganuzi kabla ya kutamatisha hii kanda na kufahamisha, kisha baadaye nitakuwa naangalia kwa mtazamo mwingine kiundani vile mambo yalivyo. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Ikiwa uko katika taifa letu la Kenya, niandikie kaunti ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine utaniandikia, na tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kila wakati. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kubariki watazamaji wangu wa Omokenya TV kila wakati. Sasa Rais William Ruto ameweza kutangaziwa hali hatari na ujumbe mzito kutumwa kwake Ikulu ya Kenya. Kuna kanda ambayo iko na huo ujumbe, naenda kuiweka hewani muisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ametuma ujumbe huu hatari na ni kwa nini, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini katika sekta ya siasa. Kabla nizame kwa undani na kukuwekea hiyo kanda, naomba kushukuru wote, lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama, tupe a like katika kanda hii, bonyeza a like ama a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba tu ukaweze kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, kama njia moja ya kufahamisha wale ambao bado hawajapata hii link. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu na karibu ili tuendelee pamoja. Kuna mwanasiasa ambaye aling'atuliwa mamlakani, Rigathi Gachagua, ambaye alikuwa naibu rais. Kumbe walipomng'atua mamlakani ndio hatari ilianza kushuhudiwa na kufichua siri nyingi, na sasa kuna vile ametuma ujumbe mzito kuhusiana na Martha Koome ambaye ni jaji mkuu humu nchini, na ametuma ujumbe kwa Rais William Ruto. Tusikize vile Rigathi Gachagua anasema.
Rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome. Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima, lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Gachagua alikuwa anazungumza hayo akiwa katika kaunti ya Meru siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi huu wa pili mwaka wa 2025. Amesema ya kwamba ametuma ujumbe Ikulu ya Kenya kwa rais kwamba anadai kwamba ni madai yake, sio mimi, eti kwamba Ruto ako na njama ya kumng'atua mamlakani jaji mkuu Martha Koome, na kutuma ujumbe kwamba ikiwa atafaulu kumng'atua mamlakani jaji mkuu Martha Koome, anadai kwamba rais asikanyage katika kaunti ya Meru. Mumesikiza, sio matamshi yangu, lakini sasa kazi yangu imeanza. I want to put this into perspective so that Kenyans to understand what Rigathi Gachagua meant when he used such sentiment.
Matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Sasa sisi tunachanganua matamshi hayo. Yeye mwenyewe amedai, lakini jambo la kwanza, Gachagua anataka kuhakikisha amelipiza kisasi kisiasa kwa William Ruto. Kivipi sasa? Baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani, ikaonekana maybe ni usaliti haswa kwa watu wa Mlima Kenya, ingawa Profesa Kindiki ni mtu wa Mlima Kenya alikabidhiwa nafasi hiyo, lakini inaaminika kwamba kulingana na Rigathi Gachagua kwamba yeye ndiye aliweza kuchaguliwa na Wakenya. Sasa he's on a mission to make sure Ruto's politics in Mount Kenya region haziko. Kwa hivyo anataka kuhakikisha kwamba vile aliweza kusalitiwa kisiasa, naye amelipiza kisasi kwa kumsaliti William Ruto kwa kutopigiwa kura 2027, haswa kutoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia Rigathi Gachagua akitembea maeneo mbalimbali. Umewahi ona Rigathi Gachagua akiwa nje ya Mlima Kenya? Ni mara moja nilimuona akiwa magharibi mwa Kenya, lakini sana sana anatembea Mlima Kenya kwa sababu anataka kuhakikisha kwamba uungwaji mkono Ruto alipata 2022 hapati tena. So anataka kutumia mbinu zote kuhakikisha ya kwamba 2027 Ruto anasalitiwa kisiasa vile aliweza kusalitiwa. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Matamshi haya yanamaanisha ubabe wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Nani anazungumza? A spokesperson katika eneo la Mlima Kenya ni nani? Kwa sababu gani nasema hivyo? Tulikuwa na aliyekuwa rais wa nne, Uhuru Kenyatta, ndiye alikuwa a spokesperson. Lakini baada ya kustaafu, siasa zake haziko kwa hali vile ilikuwa. Baada ya Rigathi Gachagua kuchukua kiti kama naibu rais, alionekana kuchukua ngome ya eneo la Mlima Kenya. Lakini Gachagua vile anaonekana anataka kufungia Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais wa sasa, kwa sababu anadai kwamba Kindiki hajaonekana akitetea watu wa Mlima Kenya vile anadai yeye mwenyewe, na kusema ya kwamba kazi yake ni kuitisha mikutano katika eneo la Karen hapa mjini Nairobi ili kuzungumzia masuala ambayo sio ya kufaidisha watu wa Mlima Kenya kulingana na Rigathi Gachagua. Tumsikize.
You don't need a meeting in Nairobi kujua mambo ya Meru. Na hii maneno ya kuhonga watu. Sasa hii watu wametukosea heshima. Ile pesa inapeanwa pale ni ile ya kununua madawa. Kuliko mnunue madawa mpeleke hospitali, mnachukua pesa ya madawa mnahonga viongozi. Na mimi nataka niambie nyinyi watu ya Meru, yule ambaye anachukua hiyo pesa, hiyo pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z. Si hawa ndio walisimamia Gen Z ikiuawa? Si waliua watoto wetu? Si wako na damu ya watoto wetu ya Gen Z? Wewe ukichukua 5,000 ni sawa, lakini hiyo pesa usichanganye na ile yako kwa mfuko. Huyo watu ndio alisimamia vijana wetu wa Gen Z, akasimamia wakauawa. Ako na damu ya watoto wa Gen Z, alafu wamesanya pesa na magunia, anaita Wameru na kuwahonga na kudanganya nyinyi ati mupeane priority. Ni uongo, si uongo? Tena kama unataka kuongea na watu ya Meru, kuja Meru, ita mkutano kama hii, udanganye Wameru, alafu watakuonesha ni nini Meru inakuanga.
Umesikia madai anasema ya kwamba kuna watu wanaenda Karen hapa mjini Nairobi ili kukabidhiwa hela. Kwa hivyo Gachagua ako na mission kuhakikisha ya kwamba milango yote ya kisiasa Profesa Kindiki amefungiwa ili azidi kuonekana na ubabe wa kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya. Kwa sababu anakoenda ni kusema ya kwamba kutangaza hali hatari kwa wabunge wale ambao walimsaliti kwa kupiga kura za kumuondoa afisini kama naibu rais. What do you think? Kulingana na wewe, Rigathi Gachagua atafaulu Kuunganisha eneo la Mlima Kenya kutompigia kura Rais William Ruto 2027? Utaniandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika Uchanganuzi wa Siasa. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupia a like na tukutane in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.